Wakazi wa mtaa wa Sokoine Area A huko jijini Dodoma jana walijitokeza kushuhudia tukio la mkazi wa eneo hilo alijulikana kwa jina la Benadeta Kevanuke mwenye umri wa miaka 70 ambaye alikutwa ameuawa katika eneo la wazi mita michache kutoka nyumbani kwake. Shaban Tole ana taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giresi Muroto akizungumza na ITV kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba bibi huyo alibakwa mpaka kufa.
Na taarifa za awali zinaonyesha imebakwa wakati wakienda kanisani. Lakini vijana wangu wako kazini wanafanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hili, na maadamu wameweza kumuua mtu ambaye alikuwa anakwenda kanisani, bila shaka Mwenyezi Mungu yuko mbele yetu, tukampata, tutapata waliofanya tukio hilo. Kwa hiyo vijana wangu wako kazini wakifuatilia tukio hilo na namna ya kuona kwamba watuhumiwa hao wanatiwa mbaroni haraka iwezekanavyo. Tunachosema wananchi waendelee kutupa ushirikiano. Ni tukio ambalo ni la aibu na linapaswa kuona wananchi wote watoe ushirikiano kuhakikisha kwamba waliofanya tukio wote wanatiwa mbaroni na kuwafikisha mahakamani kwa vyombo vya sheria.
Mwenyekiti wa mtaa wa Sokoine Bwana Joshua Tem akizungumzia swala hilo amesema.
Alafu ni mama mtaratibu sana. Sisi hapa ofisini tunamuita sister. Kusema ajui ni pole kwa kweli. Wito wangu kwa jamii ni kwamba nikuwa na tahadhari, kwa sababu sasa hivi mji wetu umepanuka, kuna watu wengi, njia za kukatiza kwenye vichochoro ikiwa kama ni usiku pana giza, naona watu waweze kuziacha.
Kweli jeshi la polisi lingetusaidia. Tena naona kama inawezekana, kama wao wanaona nafasi zao ni ndogo, labda wangehimiza tutengeneze kikundi cha ulinzi wenyewe kama wameshindwa kabisa. Sababu matukio haya yanatutokea mara kwa mara.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mtaa wa Sokoine Area A jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.